Alimchoma mbavuni baina ya mgongo na mbavu. Ana mzazi wake ambaye ni mtu mzima na alijisaidia.
Ayo TV na ripoti kutokea maeneo ya Mtoni ni mara baada ya kijana anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 39 anayefahamika kwa majina ya Ibrahim Ali kumchoma visu mama yake maeneo ya mbavuni hadi kufariki dunia. Mama huyo mwenye umri wa miaka 66 inasadikika kwamba kabla ya tukio hilo la kushambuliwa, mzazi huyo alimwambia mtoto wake huyo wa kiume ya kwamba akamsaidie kumsafisha baba yake ambaye mwenye matatizo ya kiafya. Ndipo kijana huyo alipogoma na kukataa kwa kutotaka kumsafisha baba yake. Mara baada ya mvutano huo wa kijana huyo kwa mama yake, ndipo alipochukua uamuzi wa kuchukua visu na kuanza kumshambulia mama yake hadi kufariki dunia. Ayo TV pamoja na millardayo.com tumempata Sheha wa Mtoni, mwenyekiti wa mtaa wa Shehi, na hapa anatuelezea namna ambavyo tukio hilo lilivyokuwa. Na hapa sheha wa eneo hili Bi Zahra anatusimulia namna ambavyo tukio hilo lilivyokuwa. Hizi ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com hapa Zanzibar. Mimi naitwa Said Tizday.
Mimi nilivyofika pale ilikuwa ndo huyu aliyejeruhiwa huyu kishatolewa kupelekwa hospitali. Kwa hiyo nilikuta pako shwari kidogo. Nilimkuta mfanyakazi na wale ambao walimsaidia huyu mjeruhiwa huyu. Akiwemo yule ambaye alichomoa kisu baada ya kumchoma kisu na mwingine, kifupi Biasia na familia yake ambayo jirani.
Mashuhuda akiwemo mfanyakazi, sasa yeye alikueleza nini kilitokea kwa marehemu Biasia?
Mfanyakazi alisema alitenga chakula pale. Huyu Ibrahim Ali Suleiman huyu ana mzazi wake ambaye ni mtu mzima na alijisaidia. Mama wa kiume, mama wa Ibrahimu akamwambia mwanawe akamsafishe babake.
Gani, wa kiume wa kike?
Kwa hiyo hapo ndo ilipoanzia ugomvi. Akasema ye hawezi kwenda kumsafisha kwa sababu yeye kipindi cha nyuma nahisi kama kuna ugomvi wa kifamilia kidogo. Inasadikika huyu Ibrahimu kafukuzwa mle ndani.
Huyu ambaye aliyemchoma
Huyu aliyemchoma mama yake kwa alikuwa na muharasi mama yake, familia ikakaa ikamfukuza huyo. Kwa hiyo alitoka akawa anaishi Kijichi, lakini hapa na mlango wa duka kwenye nyumba yao. Kwa hiyo alikuwa anakuja anashinda pale anauza duka, baadaye anarudi kwenye familia yake. Kwa hiyo ndo akasema mimi simsafishi, labda mpigie simu Isa.
Isa ambaye ni nani?
Isa ni mdogo wake huyu Ibrahim, na huyu anauza duka darajani. Akamwambia huyu yuko mbali, mwanangu nenda kamsafishe, ndo fadhila zenyewe. Akamwambia mimi siendi. Ehe, na wewe hapo umesababisha mimi kufukuzwa, na ulizungumza nini na Rashidi? Rashidi naona mdogo wake pia. Ehe, nasikia mdogo wake wa mwisho. Ehe, basi kama kufungwa kama nini niko tayari. Ndo akanyanyuka akaenda kwa nyuma kule, sijui ilikuwa jikoni, sijui kisu kilikuwa dukani kwake, lakini ni kisu kikubwa kidogo hivi. Ndo akaja pale akaanza kupambana. Sasa yule mfanyakazi sasa ndo akataka aufungue mlango ili mama atoke. Ameufungua hivi, yeye akakimbilia akamnyoshea kisu yule mfanyakazi. Akasema nitakuchoma wewe. Kwa hiyo akaubamiza tena mlango. Lakini baadaye kisu kilimdondoka yule, kwa mujibu na nukuu maneno ya mfanyakazi. Kisu kikamdondoka. Kilivyomdondoka kisu, ndo wakati kipindi hicho anapiga kelele na watu washakuja wamesimama dirishani, watu wawili watoto wa Biasia wanachungulia sasa. Lakini hawezi kupita kwa sababu mlango umefungwa. Lakini picha yote wanaiona. Baadaye kisu kikamdondoka Ibrahimu. Kwa hiyo huyu mfanyakazi ndo akaufungua ule mlango. Sasa mama kwanza alikuwa ndio hiyo mtu mzima, kazaliwa mwaka 59, anakadiria miaka 66 huko. Na alikuwa mwingi, alikuwa mashallah. Sasa ile hawezi kusimama, sasa akawa anatambaa. Kwa hiyo anatoka nyuma, yani anatokea mbele kidogo hivi, yani nje. Kwa hiyo nusu yuko nje, nusu yuko ndani. Akamwahi kumchoma kisu.
Na alimchoma visu vya maeneo gani?
Alimchoma mbavuni, baina ya mgongo na mbavu. Mkono wa kushoto.
Na Ibrahimu yeye labda anakisiwa kuwa na umri wa miaka mingapi?
Ibrahimu wamedai miaka 39, lakini ukimtizama yule anafika hata kama 45 yule.
Kimuonekano.
Na pengine shehe, kuna taarifa zozote labda za kiafya kutoka kwa huyo mtuhumiwa ambaye amefanya hilo tukio, au haujapokea taarifa awali kwa sababu ni shehia yako? Pengine umewahi kupokea taarifa za kwamba pengine ana matatizo au hukuwahi kupokea?
Unajua hii familia haikuhamia zamani ndani ya shehia hii, ina kama miaka 4. Kwa hiyo ilikuwa bado haina ile marafiki rafiki. Maanake ukimzungumzia Ibrahimu, Ibrahimu ni mtu ambaye si wa makundi, havuti, hanywi. Ni dukani msikitini, dukani msikitini. Lakini nimesikia kwamba zamani alikuwa anaanguka huyu, lakini mtu ambaye ana familia yake, ana mkewe na watoto 4, alikuwa anaanguka. Lakini hapa chanzo ni mgogoro wa familia. Kama hivyo Ibrahimu alifukuzwa. Inawezekana sasa kile ni kisasi. Ukichanganya kama na homa ya zamani ndio imekuwa kama imemtibua hivi. Ibrahimu baada ya kufanya tukio alitoka moja kwa moja akaenda kujisalimisha kituo cha polisi Bububu. Kwa hiyo bado anashikiliwa huko huko. Siki. Mfano kama mama hahusiki na jambo lolote. Na mama hata kama angekosea vipi, haipaswi wewe mtoto kumrudi yule mama, hana kosa. Mzazi wote hana kosa, hata kama atatenda kosa.